Naitwa Sarah Kimaro. Nimemaliza chuo mwaka jana University of Dar es Salaam, Computer Engineering and Information Technology. Baada ya kumaliza chuo kuna opportunity nyingi zilikuja, unajua ukafanye kazi hapa, ukafanye kazi hapa, lakini mimi nilikuwa siko interested. Wazazi wakawa wananishangaa, unafanya nini mjini, unafanya nini, unafanya nini? Kila siku wanauliza unafanya nini. Lakini at the end of the day nikajiingiza kwenye kampuni moja ya Dr. Chen, nikawa nafanya kazi ya production. Nikawaambia wazazi, hawakunielewa. Tukawa kama kuna ugomvi na mama yangu, sababu ananiambia you don't have to be a writer, inabidi ukawe ukafanye kazi kwenye kampuni ambazo umechaguliwa, sijui nini, yani vitu kama hivyo. Kwa kuna complication nyingi. Lakini mimi sikusita, nikaendelea kufanya ile kazi ya production, na nilipoona ugomvi unazidi, basi nikatafuta, nikaenda kuajiriwa kwenye kampuni moja inaitwa Terra Technologies, ambapo mpaka sasa nafanya kazi hapo kama network administrator na system administrator. Kwa hiyo nikamshawishi mama kwamba nafanya kazi, okay? I have a salary kwa mwezi inafahamika, lakini bado nikaa nafanya mambo yangu. Kwa hiyo nimeendelea kustruggle hivyo kwa huu muda wote, lakini baadaye nikaja nikaongea vile vile na mama, nikamuelezea vizuri kitu ninachokipenda hivi na hivi, nina strategy hizi na hiki na hiki. Kwa hiyo naweza nikasema hii kupata nafasi ya kwenda kusomea. Unajua mamangu alikuwa ananiambia hujasomea hiko, sasa kwa nini ufanye hicho kitu? Kwa hiyo kupata hii nafasi ya kwenda kusomea, kuwa professional kwenye hiyo sekta ni kitu kikubwa, kwa sababu ni kama nimetoa ile doubt ambayo mama alikuwa anasema kwamba hujasomea. Kwa hiyo naenda kusomea inamaanisha na mimi nataka niwe vizuri kwenye directing and script writing, sababu mimi ni mwandishi, naandika. Yes, script writing za movie. Kwa hiyo hii nafasi ni kubwa sana kwangu, na hii ndio itakayomaliza doubt yote kwa wazazi. Nachotaka kuambia tu sio kwamba lazima ukasomee kitu ambacho unakipenda. Unajua kuna vitu vingine unavipenda unaweza ukavifanya bila kusomea. Lakini kwangu mimi naona hii ni nafasi kubwa kuwa professional kwenye kitu. If you love something, go for it. Maana umejikazania, umepata elimu yake, elimu muhimu kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo naweza nikasema nashukuru sana, na nitafanya hiki kitu kiwe kikubwa sana katika maisha yangu.
Ushauri wako ni upi kwa wale vijana wengine ambao wapo wana vitu wanavyovipenda, ushauri kwa familia ambao wanawazuia?
Mi naona wazazi, ndugu jamaa na marafiki, nadhani kwanza kuna tatizo la elimu. Unajua kuna mtu mwingine akimsikia msanii wa maigizo, yeye amezoea kusikia kwenye media labda au kwenye TV anamuona, anasikia tu vitu vibaya tu anavyovisema kuhusu watu, lakini hawaelewi deeply kwamba kuna watu wapo wako tofauti. Unajua watu wanapenda kuangalia negative side. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba kabla hujamkataza mwanao kufanya kitu chochote, hebu elewa kile kitu kwa upana wake, ukijue kipoje, anafanya nini exactly. Usipende kukataza mtu, na ni kosa kubwa sana kumnyima mtu kufanya kitu ambacho anakipenda. Ndio maana sisi tunabaki kuwa watu wa kawaida, sio Watanzania tu, unaweza kusema Africans tunakuwa watu wa kawaida kwa sababu tunataka wote tusome, tumalize, tukaajiriwe. Basi hatuangalie outside the box. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana ambalo inabidi tulifanyie kazi, waache hizo kitu. Yeah.